Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji wa kipindi chetu ambacho ni tafakari ya siku. Siku ya leo tunayo tafakari tena itokayo katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 20 kuanzia mstari ule wa 20 tutakwenda kuangalia. Tutasoma: ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kutazama tafakari yetu ambayo tunaona Roho wa Mungu anatufundisha asubuhi ya leo akisema habari namna gani mzazi mama anavyoweza kumsogeza mtoto wake karibu na Mungu. Ni jukumu la mzazi kusimamia hatima ya mtoto wake. Tunaona huyu mama au vijana walikuwa ni wakubwa na walikuwa wameanza kuambatana na Yesu. Walimpenda Yesu, wakaona jinsi anavyokwenda, lakini mama yao alikwenda kumfata Yesu, akazungumza naye, akaomba kwamba hawa watoto waweze kuipata nafasi, mmoja akae mkono huu, mmoja akae mkono huu. Huyu mama alijenga msingi ulio mzuri na bora kwa watoto wake. Mzazi ama mama ni wa karibu sana kuweza kumpeleka mtoto wake Jehanamu ama mtoto wake kwa Mungu akaingia mbinguni. Efforts za huyu mama zinakuja kuonyesha matunda baadaye, kwa sababu kama ni watoto walimtuma mama yao aende akawaombee kwa Yesu, kama ni mama yao alijisikia tu aende akaombe kwa Yesu, vyovyote vile itakavyokuwa, lakini mzazi huyu alihusika. Tukisoma katika Marko sura ya 10 anasema, na Yakobo na Yohana, hao watoto hao wana wa Zebedayo, wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalokuomba. Akawaambia, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kukinywa kikombe changu? Kikombe ninyweacho mimi? Au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Sasa unaangalia unaona hawa watoto walimpenda Yesu, lakini mama yao aliwasogeza zaidi, alihusika zaidi pia kuwasaidia. Na ndipo ukija ukiangalia maisha yao unakutana na maisha ambayo waliyaishi wakiwa wanampendeza Mungu. Walikuja wakasimama kwenye kuifanya kazi ya Mungu. Tunamuona Yakobo, yeye aliuawa mapema, lakini Yohana akaendelea. Ukisoma Matendo sura ya 12 mapema sana, Biblia inasema panapo majira yale Herodi mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Lakini Yohana akabaki. Sasa ukiangalia ujasiri huu ulichangiwa na mama yao pia.
Walimpenda Yesu sana, na mama yao akawa amewasogeza zaidi kwa Yesu. Tunaona ni jinsi gani ambavyo mzazi anaweza akachangia mtoto akaenda wapi. Hatima ya mtoto anapokuwa mtu mzima pia huchangiwa na mzazi. Leo hii tunaona kuna wazazi ambao eti mtoto kwa sababu ameokoka anafukuzwa nyumbani, mtoto kwa sababu ameokoka anapigwa, yani mtoto kufuatana na watoto wenye tabia mbaya, mzazi kwake hiyo haoni kama ni tatizo. Lakini mtoto kufuatana na Yesu, mzazi kwake anaona ni tatizo. Huyu mtoto unamjengea nini? Ni mtoto ambaye anasoma, mtoto ambaye anaenda shule. Unamjenga katika misingi hiyo, unamchapa, unamchapa, unamfukuza na kumnyima haki zake za kimsingi kama mtoto. Kisa ni nini? Amemjua Yesu, amempenda Yesu, amekuja akasema amempokea Yesu, ametoka sio kwenye maombi, sio ametoka hivi. Unamwambia wewe unaacha dini ya baba yako uliozaliwa nayo. Unasema umeokoka. Umeokoka kitu gani? Unamchapa. Na wewe baba mwenyewe, mama mwenyewe mlevi, wewe mama mwenyewe kahaba, wewe mama mwenyewe mzinzi, wewe mama mwenyewe yani msengenyaji na mambo mengine yote. Mtoto ameamua kwenda katika njia iliyo salama, wewe unampiga, unamzuia, unampeleka mtoto wapi? Kesho huyu mtoto akakujia nyumbani na mimba kutoka darasani, utampiga? Alienda kwa Yesu ukampiga, sasa amekuja na mimba, utamfanya nini? Inabidi ukubali matokeo. Sasa sisi wazazi tuna sababu nyingi ambazo tunazofanya na kuwafanya watoto. Uharibifu unaotokea sasa hivi kwa watoto, ukiangalia tabia mbaya watoto ambayo wako nazo sasa hivi, watoto wadogo wamejifunza ngono, wanafanya vitu vya ajabu. Yaani mambo ni ya ajabu kabisa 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 kabisa. Unakuta mtoto mdogo anajitoa, anajipiga picha, anajionyesha utupu wake kwenye Facebook huko, sijui Instagram, kwa sababu tu mzazi wake yuko huko kijijini, hajui Instagram ni nini, hajui Facebook ni nini, hataona ama nini. Lakini kuna wakati mzazi yule alichangia. Mtoto huyu leo amekuwa kibaka, mwanamume kibaka. Leo watoto wameingia katika mambo ya ajabu. Watoto wa kike wameingia kwenye masuala ya msagano wakiwa shuleni. Wako boarding school, unasema umempeleka mtoto wako boarding school kwa wasichana ili asikaharibika. Kule kule kuna mambo mabaya. Ni heri hata ungempeleka kwenye shule ya wanaume na wanawake kuliko hayo ambayo wanaokwenda kuyafanya huko. Haya, wanaume wanasema nampeleka kwenye shule ya wanaume pekee yake ili asiwaone wasichana. Sasa wanageuzana wenyewe wanawake na wanaume. So kuna wakati kama wazazi tuweze kuangalia ni namna gani ya kuweza kuwasogeza watoto wetu karibu na Yesu. Tumemwona huyu mama wa hawa watoto wawili akiwasogeza watoto wake kwa Yesu. Na tunakuja kuona sasa kile ambacho Yohana alifanya. Tunaona Injili ya Yohana iliyoandikwa. Tunakuja kuona waraka wa kwanza, wa pili, wa tatu wa Yohana. Tunakuja kumuona Yohana katika ufunuo. Ufunuo ambao Mungu amemhifadhi katika kuuawa kwake. Yeye hakuuawa, pamoja na kwamba kifo kilimsogelea, lakini Mungu alikizuilia. Mtoto huyu amekuwa ni niseme kwamba sijui ni kitu gani, ni mwamba, kwa sababu haukuunguzwa, haukuteketezwa. Walivyomchemsha kwenye pipa la mafuta, wakamtupa huko, akajua kwamba atakufa. Fikiria unatupa kwenye pipa la mafuta alafu unatoka mzima. Jamani, hebu let us just imagine mambo makuu ambayo Bwana anaweza akafanya juu ya maisha yetu. Lakini mzazi ana sehemu pia. Sisi ni wazazi, hasa sisi wazazi ama nyinyi wazazi ambao ni wasichana wa leo. Unaona, unampeleka mtoto kwenye ulimwengu huu ambao unaoharibika. Unamgeuza mtoto anaelewa vitu vya ulimwengu huu unaoharibika. Unamjenga mtoto huyo katika misingi ya kijehanamu. Na mtoto huyo atakapokuwa mkubwa, ni neema ya Mungu tu imtoshe. Hebu wazazi tuwe sehemu ya kuweza kuwaelekeza watoto wetu katika njia iliyo sahihi. Tunaona kazi ambayo alifanya huyo mama, matamanio ya moyo wake. Tunamuona Yohana, kitabu cha Ufunuo. Tunaona mbingu Mungu ameifunua mbingu kwa ajili yake. Mungu amemfunulia mambo ya wakati ujao, mambo ambayo kwa kweli yasingeweza kuelezeka hata kutamkika katika akili za kibinadamu, lakini alipewa ufunuo huu.
Wazazi tuna sehemu. Hebu tuwaelekeze watoto wetu kwa Mungu. Tuache kujifanya kwamba watoto hawa ni dunia inakwenda na watoto wanatakiwa kuijua dunia. Hapana, watoto wanatakiwa kumjua Mungu. Hebu tafakari ya leo iwaelekee wazazi. Wazazi ambao wanabeba sehemu kubwa katika maisha ya watoto. Watoto, Waswahili wanasema mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Mzazi, unamleaje mtoto wako? Mama, una sehemu kubwa sana ya kumsogeza mtoto wako na akauona ufalme wa Mungu. Lakini unamsogeza, unampeleka wapi? Hebu tafakari siku ya leo. Mzazi, weka pause katika mambo yako yote leo, na ukatafakari zako zote unazotafakari leo, na ukatafakari juu ya watoto uliowaleta duniani. Kumbuka Yesu alisema siku zile pale akiwa msalabani, wamama wale walikuwa wanamlilia kwa sababu walimpenda. Yesu akasema, oh, msinililie mimi jamani. Oh, I've finished the job. Jililieni nyinyi na watoto wenu. Mama uliyezaa sasa, mama uliyezaa kule nyuma, sisi wazazi tunawalilia watoto wetu kwa njia gani? Ama tunawa expose, tunawasogeza karibu na adui shetani, tunamsogezea shetani, watoto wetu wamekuwa nyama ya shetani. Hebu watoto wadogo wadogo kabisa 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 wanafanya vitu vya ajabu. Wacha neema ya Mungu itutoshe, na kwa utukufu wake Mungu Baba, siku ya leo tafakari hii ikawe fundisho kwetu sisi wazazi, ili tuweze kufanya yale yanayotustahili kwa ajili ya watoto wetu. Tunamwona Yohana alifanya kazi kubwa sana na alikufa akiwa mshindi kwa sababu mzazi wake alimsogeza. Na yule mwingine Yakobo alikufa mapema, lakini alikufa stahamili tu ya kifo kile ni jemedari, kwa sababu alistahimili. Leo ni mangapi yanayokuja tunakimbia kwa sababu hatuna uwezo wa kustahimili. Madogo tu, wachana na yale ambayo waliyapata wenzetu, lakini sisi tunashindwa. Mungu atusaidie. Mzazi leo tafakari, Roho wa Mungu anasema na wewe, anasema na mimi. Watoto wako umewapeleka kwa nani? Yule mama aliwapeleka watoto wake kwa Yesu. Yesu anawataka watoto wako, anawataka watoto wako wapeleke kwake, akawafundishe, akae nao, ili siku ile ya mwisho wakaipate nafasi katika uzima wa milele. Mungu atubariki katika tafakari yetu ya leo, na tuweze kuomba. Kwa kweli sisi wazazi tuna sababu ya kumwambia Bwana akaturehemu, maana tuna mambo ambayo tumeyafanya hayampendezi Mungu, lakini Bwana ni wa rehema na ataturehemu. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tunajiweka wakfu mikononi mwako tukijiitiisha chini ya uweza wako. Kama wazazi tunaomba rehema zako, tukiomba ukatusamee Bwana. Tumekosa katika maisha yetu, umetupa dhamana ya kuibeba, kutimiza lile kusudi lako la mwanzo tukazaane, lakini tumeshindwa kulea. Tumewa expose, tumewapeleka watoto wetu tukawatangaza kwa shetani, tukawasogeza mbele zake na wakawa chakula cha shetani. Lakini Bwana, tunaomba neema yako ikatutoshe, ili Bwana siku ya leo tunapoingia katika rehema hii, Baba ukaturehemu na kutusamee, ili Bwana kwa utukufu wako ukapate kutupa nafasi ya kuweza kuanza tena. Tunatubu dhambi yetu ya kuwasogeza watoto wetu katika dunia na tukawapendezesha, tukasema hivi ndio wanaonekana vizuri, lakini Bwana tusamehe, na kwa neema yako Baba ikatoshe kutuweka sawa. Katika jina lako Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nasikia Roho wa Mungu anasema ya kwamba wewe mzazi, tunawaingiza watoto hata kwenye fashion ambazo za kipepo. Mzazi unayefanya hivyo kwa ajili ya mtoto wako mdogo, unamuweka katika unam-expose katika masuala ya kishetani, unaibeba bado hukumu ya kulea mtoto yule. Kwa hiyo mtoe huyu mtoto katika jinsi ambavyo umemsambaza huko, umemvisha mavazi ya kishetani, umemsuka nywele za kishetani, umemweka katika mazingira ambayo ni ya kishetani. Mtoto huyo bado ni mdogo, ni innocent child ambaye hajui chochote. Anakutegemea wewe mzazi ukamuonyeshe njia iliyo salama. Leo Bwana anasema na wewe, neno hili ni ujumbe wako mzazi ambaye unamexpose mtoto, unayemvalisha mtoto nguo za ajabu. Ebu geuka le siku ya leo na uweze kumweka mtoto wako katika njia iliyo na maana, na kwa utukufu wake Mungu Baba ukaione neema yake juu ya watoto wako. Amen.